Ni kutokana na hali hii ambayo ilimchochea Florence Adhaimbo kujitosa katika ulingo wa spoti, haswa mchezo wa soka. Bidii yake ya mchwa ilimpa fursa ya kuchezea timu ya taifa ya Harambee Starlets miaka ya nyuma, na kwa sasa yeye ni mkufunzi mkuu wa klabu cha wavulana wenye umri wa chini ya miaka 17, sawia na kuwa naibu kocha wa timu ya taifa ya Sudan Kusini. Robert Chacha alipata fursa ya kufanya mahojiano naye katika uwanja wa ligi ndogo ulioko eneo la barabara ya Ngong, na hii hapa makala au taarifa ambayo aliandaa.
Kwa miaka mingi mchezo wa soka umehusishwa pakubwa na jinsia ya kiume. Hii ni kutokana na dhana ya kuwa jinsia hiyo ina ufahamu mkubwa wa soka. Lakini Florence Adhaimbo, mchezo wa soka ni wa kila mtu, kwani umempa fursa ya kutembea duniani kama mchezaji na vilevile kama mkufunzi. Mwaka 1997 alifungia Kenya kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Afrika Kusini katika uga wa Nyayo. Kwa sasa yeye ni mkufunzi wa timu ya wasichana na vilevile wavulana wenye umri wa miaka chini ya 18. Bidii yake
Kucheza friendlies si poa, ni wa engage kwa kitu ya long term. So wakicheza leagues at least unaweza angalia mtoi ujue, na kama hii academy yetu ni poa, ina expose watoi majuu. Juu unapata kuna under 15 wanaenda Denmark in April. Na hawa walikuwa waende US, lakini American the president akasema hataki group, anataka individuals tu. So but lakini bado Oktoba kuna hiyo same tournament. Police station of barabara kiwanja.
Kila siku ya ada, Florence Adhaimbo hutoa mafunzo ya soka kwa vijana wenye tamaa ya soka katika uwanja wa michezo wa ligi ndogo ambao pia hushiriki ligi ya divisheni ya kwanza. Katika kunoa makali ya timu ya taifa ya Sudan Kusini kama naibu kocha, yeye husafiri angalau mara mbili kwa wiki ili kushiriki mazoezi na wachezaji wa timu. Robert Chacha, Runinga ya Look Up, Nairobi.
Taarifa safi sana kutoka kwa mwanaspoti au mwanahabari wetu Robert Chacha.